Jina la Lionel Messi la Pulga na Cristiano Ronaldo Aveiro limekuwa likishika sana kwenye listi ya wachezaji ambao wamefunga magoli mengi pia katika historia ya soka hapa duniani. Unazungumza hivyo, lakini unapozungumza swala la kufunga, majina ya wachezaji ambao wanacheza katika nafasi za ushambuliaji ndio ambayo kimsingi yanakujia kichwani. VOT Media wakati huu nakusogezea golikipa mwenye historia ya magoli mengi kuwahi kutokea katika ulimwengu wa soka. Huyu ni golikipa mwenye magoli zaidi ya 100 katika maisha yake ya soka. Karibu sana, naitwa nahodha mstaarabu Jacobo Mlai. Like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media uendelee kupata zile taarifa mbalimbali za kimichezo. Ukiambiwa Roberto Lewandowski ama ukiambiwa Erling Haaland na magoli mengi, unakiri wazi kwamba ni moja kati ya kazi yao kufanya. Lakini kuna golikipa mwenye rekodi ya kufunga magoli mengi zaidi katika historia ya soka ulimwenguni. Huyu si mwingine ni golikipa Rogerio Ceni ambaye yeye alicheza timu ya Sao Paulo pale nchini Brazil na kuonyesha kile ambacho kimsingi amekuwa nacho. Ni golikipa ambaye alizaliwa mwaka 1973 tarehe 22 ya mwezi wa kwanza, akizaliwa pale Pato Branco nchini Brazil akiwa na urefu wa futi 6 na inchi 2 wakati anacheza soka. Huyu ni golikipa Rogerio Ceni. Ni golikipa ambaye anashikilia rekodi ulimwenguni ya kufunga magoli mengi zaidi. Na golikipa huyu mpaka anamaliza soka lake alifunga jumla ya magoli 131. Anakuja na stori yake hapa ambayo kimsingi unapaswa kuifahamu na kujua, na mwisho wa siku ukawa na sababu ya kuzungumza unapokuwa na watu kuhusiana na rekodi kadhaa ambazo zimekuwa zikiwekwa katika ulimwengu wa soka. Golikipa Rogerio Ceni yeye amecheza vilabu viwili peke yake mpaka tunavyozungumza, ana staff soka lake, amecheza vilabu viwili peke yake, timu ya vijana akicheza pia Sinop, lakini pia alicheza Sao Paulo kwenye timu ya vijana na ile timu ya wakubwa alipata nafasi ya kucheza kwa namna moja ama nyingine. Kuanzia mwaka 1990 alipata nafasi ya kuichezea Sao Paulo, lakini story kumuhusu ni kwamba wakati anajiunga na Sao Paulo mwaka 1990 alikuwa golikipa wa akiba chaguo la tatu kwa miaka 6. Kipindi hicho akiwa na miaka 17, miaka 6 alikuwa ni golikipa wa akiba. Anakaa kwenye mbao ndefu, wakati mwingine akai kwa sababu ni chaguo la tatu la magolikipa na kikosi cha Sao Paulo kutoka pale nchini Brazil. Lakini mwaka 1997 kipindi ambapo golikipa namba 1 wa Sao Paulo Zenti anaondoka kujiunga na Santos, ndiko ambako alipata nafasi ya kuichezea klabu hiyo kwa wakati mwingine. Kufika mwaka 2005 alipata nafasi ya kuwa nahodha wa kikosi cha Sao Paulo akiwa alipewa jukumu hilo tarehe 14 ya mwezi wa 7 mwaka 2005. Wiki mbili baadaye alikuwa ameshacheza mechi za kutosha akifikisha mechi 618. Kipindi hicho anacheza na Atletico Mineiro katika mchezo ambao aliucheza. Tunavyozungumza kipindi ambapo ameweka rekodi hii pia kuanzia mwaka 2005 mpaka mwaka 2007 alifunga jumla ya magoli 47. Ni golikipa, lakini kuanzia mwaka 2005 mpaka 2007 alifunga jumla ya magoli 47. Huyu ni mmoja kati ya magolikipa ambao pia walikuwa na squad ambayo ilishinda kikombe cha dunia, kwa maana kombe la dunia pale ambapo Brazil walikuwa mabingwa mwaka 2002. Sasa tunavyozungumzia mwaka 2005 ambapo alikuwa pia kwenye kiwango chake, alifanikiwa kuipatia timu yake ya Sao Paulo nafasi ya kuwa mabingwa wa dunia kwa vilabu, kwa maana FIFA Club World Cup alipata nafasi ya taji hilo, tena akifunga mkwaju wa penati kwenye mechi ya nusu fainali, na aliibuka pia mchezaji bora wa mchezo mechi ya fainali ambapo alicheza dhidi ya Liverpool na kikosi cha Sao Paulo kipata nafasi ya kuwa mabingwa kwa namna moja ama nyingine. Namba zake zinazungumza sana golikipa huyu, kwani ilivyofika Juni mwaka 2015 mara baada ya kufika 2006 kuwa tayari alishacheza michezo zaidi ya 700. Mwaka 2015 alifunga goli lake la 128 na akaingia kwenye listi ya wafungaji 10 bora.
Bora wa Sao Paulo, wakati huo ni goalkeeper, naye alikuwa anafunga zaidi kupitia mipira ya kutengwa, kwa maana set pieces. Amekuwa akifunga sana kupitia free kick, lakini pia akitumia penalti kufunga magoli hayo ambayo amemfanya kufikisha jumla ya magoli 131. Kwa hiyo kufika mwezi Juni 2015 alifunga goli lake la 128, akaingia kwenye rekodi pia ya kuwa mfungaji bora namba 10, akiingia kwenye 10 bora ya wafungaji bora wa muda wote wa Sao Paulo kipindi kile, kabla ya kutangaza kustaafu soka tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka 2015. Huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanashikilia rekodi, golikipa ambaye pia anashikilia rekodi ya kufunga magoli mengi zaidi katika historia ya soka. Ana rekodi yake na hiyo ni rekodi ambayo nimekusogezea hivi sasa. Lakini kipindi ambapo amesha staafu soka mwaka 2015, ilipofika mwaka 2017 alijiunga na Sao Paulo kama kocha, alikuwa pale. Lakini pia mwaka 2018, 19 akaenda kujiunga na Cruzeiro, lakini baadaye 2019, 2020 ilikuwa na wakati wa yeye kuifundisha timu ya Fortaleza kabla ya kujiunga na Flamengo mwaka 2020, 2021. Na mara baada ya hapo tarehe 13 ya mwezi wa 10 mwaka 2021 alirejea tena kwenye kikosi cha Sao Paulo kwa mara ya pili, wakati huu akichukua nafasi ya Hernan Crespo ambaye alikuwa ni kocha wa kikosi hicho. Lakini bahati mbaya ni kwamba mwezi uliopita tarehe 19 ya mwezi wa 4 mwaka 2023 ametimuliwa kwenye nafasi ya kuwa kocha wa Sao Paulo mara baada ya kwenda fainali mbili bila ya kupata ushindi katika fainali hizo. Lakini ni golikipa ambaye anashikilia rekodi ya kufunga magoli mengi zaidi akiwa na Snop, kwa maana ya miaka hiyo ya mwanzoni akufunga goli lolote kwenye michezo 12. Magoli yote ameyafunga kipindi ambapo anacheza na Sao Paulo kuanzia mwaka 1990 hapo mpaka 2015, akifunga magoli 131 michezo 1249. Huyu si mwingine ni Rogerio Ceni, golikipa ambaye ni Brazil, ambaye mara kadhaa pia alikuwa na uraia wa pale nchini Italy, ambaye ana rekodi ya kufunga magoli mengi zaidi katika historia ya soka. Unamkumbuka golikipa yoyote ambaye ana rekodi kama hii? Golikipa ambaye ameshafunga magoli mengi zaidi katika historia ya soka? Mimi namkumbuka golikipa ambaye alishawahi kufunga walau magoli mawili matatu, nimeona ni Juma Kaseja Juma. Wewe unamkumbuka nani? Comment yako ni muhimu hapo chini, like, comment, lakini pia share na ndugu jamaa na marafiki. Subscribe channel yetu ya VOT Media. Naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai. Asante, uwe na wakati mwema.
Yes bana, it's your boy Mausha Rasta hapa, presenter wa hip hop, lakini pia ni presenter pale VOT Media. Leo hii nipo hapa ndani ya Sky Lounge Bar and Grill ambayo inapatikana Nyegezi Kona, Raxiri, Mwanza, Mwanza. Habari njema ni kwamba Sky Lounge Bar and Grill bado wanaendelea na huduma zote za vinywaji pamoja na vyakula. Kadhalika wanatoa huduma ya car wash, lakini pia kuna juice bar pale nje. Sambamba na hilo pia kuna huduma ya breakfast kwa muda ule wa asubuhi. Wewe ambaye upo tayari una hangover na vitu vingine kama hivyo hapo, unaweza ukaja hapa Sky Lounge kuweza kupata huduma kama hizo hapo. Changamoto ambayo inaendelea mpaka hivi sasa ni operation ya NEMC. Kama tunavyojua mazingira pia lazima tuyatunze, mazingira lazima yawe sawa. Kwa hiyo NEMC wanaendelea na operation yao, hivyo kuna changamoto ya kupiga ule mziki wa nje, lakini hapa Sky Lounge mziki kwa ndani bado unaendelea kama kawaida, au sio? Wewe fika tu hapa Sky Lounge afu unyama mwingine wote utaendelea, utapata huduma ya vinywaji, utakutana na wahudumu ambao wamebobea kwenye huduma kama hii hapa, wazuri, wana muonekano mzuri, lakini watakuchukulia wewe kama mteja ambaye kwa siku zote tunasema mteja ni mfalme, si ndio? Njoo hapa wewe na baby mama wako, wewe na mtu wako wa karibu, wewe mwenyewe jibebe, njoo hapa ili uweze kupata huduma ya kijanja na iliyo bora kabisa. Bye bye.